Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina Yesu Kristu lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo nakuja kukutaarifu ya kusema kama haujanifollow unifollow, kama haujasubscribe YouTube yangu usubscribe, kwa sababu ninakuja na ushuhuda wangu mkubwa sana. Ninakuja na ushuhuda wangu, utausikiliza. Usichelewe katika ushuhuda nitakaotoa. Kama hujasubscribe YouTube yangu iko pa account yangu ya TikTok, unisubscribe kwa sababu utakuwa natia video yote, video nani, full video ku YouTube. Ku TikTok itakuwa tu ni ya kidogo. Usichelewe kusikiliza ushuhuda, utakujenga, utakutia nguvu katika safari ya wokovu. Ndugu yangu nawapenda, subscribe, unifollow na ku Facebook uende unifollow na ku Facebook. Mungu akubariki. Kwa leo naenda kusoma katika kitabu kia Mathayo sura 27 mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Na wakati ilipokuwa asubuhi, wakubwa wote wa makuhani na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu kumuua. Wakafunga, wakamchukua na kumpeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Ndugu yangu, ukiangalia hawa waliompeleka Yesu Kristo kukufungwa, kukuuiwa, aina ya kusema, aina sema ni watu wengine, ni wale waliokala muda mrefu katika masinagogi. Kuokoka ndugu yangu, haina sema nimeokoka miaka mingi iliyopita, nimeokoka miaka 10 iliyopita. Hao wanaokuwa sasa wanachafua wokovu, wenye kuokoka mwaka moya, miezi 6, miaka ngapi? Ndugu yangu, Yesu Kristo akipenda kukutumikisha, atakutumikisha hata mwezi moya. Wokovu sio kuikala miaka 10 mkanisa. Hawa watu walimtoa Yesu ni wazee, washaikala miaka mingi katika kanisa. Wafarisayo walikala miaka mingi katika kanisa, katika masinagogi, lakini hawakujua kenye wanakiamini, hawakujua kenye wanakiendelea masinagogi. Wangelikijua hawangemtoa Yesu Kristo. Na mpaka leo wako nasubiria mfalme ashuke. Or mfalme amesha kuyaka, wakamkataa wakasema huyu sio mfalme, tunamsubiri mfalme. Mfalme ameshakuja. Ni kipindi ya kumpokea Yesu Kristo, na sio kipindi ya kusema nimeikala miaka mingi kanisani katika wokovu wangu, naifanya 50, nafanya miaka 50, nafanya miaka 30, nafanya miaka kama 20. Ndugu yangu, wa mwaka moja atakuya kukupita wewe wa miaka 30. Ni kuangalia gisi Mungu anavyomtumikisha na mtumikisha kiwango gani. Kumbe ndugu yangu, usiangalie bwingi wa kukala mkanisa. Mtu asikutishe kwa sababu ya bwingi wa kukala mkanisa. Akutishe kwa sababu ya bwingi wa kutii neno la Mungu na kutembelea katika kutembelea nani? Asitembelee katika zambi. Mungu akusaidie. Basi kutishe kwa sababu ya kuikala miaka mingi mkanisa wala miaka mingi masinagogi, hapana. Wakutishe kwa sababu wanatembelea wema na wanatembelea kuogopa zambi. Waliomtoa Yesu Kristo walikala miaka na miaka katika masinagogi, walikala miaka nyingi nyingi nyingi, lakini walikuwa wanaenda tu kwa sababu waone, wanaenda makanisani, wanaenda masinagogi. Walikuwa wanaenda tu kwa sababu watape ni wazee, walikuwa wanaenda kwa sababu wapewe kiti kia hapa, wewe kala hapa uko mzee, wewe kala hapa uko shemase, wewe kala hapa uko nani. Hawakujua bushemase, maana ya bushemase, hawakujua maana ya uchungaji, hawakujua maana ya bupasteri, hawakujua maana ya buevangelisti, lakini walikuwa tu waonekane kwa watu ya kusema mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni liwali, mimi ni hivi, lakini wakashindwa kujua kenye wanakiaminia. Wangelijua hawangemtoa Yesu Kristo. Mungu akusaidie. Unifollow, unisubscribe. Utasikia ushuhuda ninakuya nao karibuni hapa. Usichelewe. Usiombe kuchelewa ndugu yangu.
Kwa sababu itakusaidia katika wokovu wako na utasimama vizuri kabisa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Ninawapenda. Amen.